Ndio wakaanza kuona ule mwanga kabisa, wakaanza kumwelewa huyu Yesu. Wakati wakiwa na yeye walikuwa wanatarajia kila answer, jibu lote linatoka kwa nani? Kwa sababu anajua Jesus is all knowing. Sasa wakakaa hivi tu, ni kweli ama? Ndio maana wakati anauliza na Yesu, nafikiria anauliza watu wanasema mimi ni nani? Watu wanaanza kufikiria na wako na jibu, si ndio? Huyu ni ule, yule ni ndio yule mmoja, na ndiye akamwambia, na wewe unasema nini? Yes, mimi ni nani? Si alipoint mtu na akasema yeye ni Masihi mwana wa nani? Wa Bwana. Kwa hivyo nitaenda nikitumia kikamilifu kila fursa ama nafasi. Okay, tuanze. Nitaenda nikitumia kila fursa kikamilifu. Si unaona tumekuwa Waswahili? Sasa hivi tuko Mombasa, akili iko Mombasa, tushakuwa Waswahili ama Tanzania, Dar es Salaam. Eh? Yes. Kwa hivyo tunajifunza Kiswahili. Bwana apate kuwabariki sana kwa wakati huu. Nashukuru Mungu tena siku hii ya leo ambao umeona tena ni vema tukue hapa tukijifunza neno la Mungu. Jana tuliona tulijifunza mambo kadhaa wa kadhaa. Jambo moja tulilojifunza ni nini? Nataka tu moja tu ndio tuingie kwa kipindi. Jana ni nini tulisema? Jana ni nini tulisema? Yes, ma'am. Eh? Hiyo ilikuwa afternoon, in the morning. Unajua nina vipindi viwili, asubuhi na jioni.
Tulizungumzia kuweka akiba.
Oh, hazina. Tulisema tuweke hazina, si ndio? Mahali ambapo hatutoitoi. Mahali unapita unaangalia hapa kwa sababu uko na ile Visa card, unatoa mara moja, hata kama uliezekea Amerika unafanya tu, inafanya nini? Inatoa. Na imagine unataka kununua maziwa, unatoa 100, si unatoa 100? Alafu na unasahau kwamba kuna kitu inaitwa transaction fee. Unajua hiyo kitu inaitwa transaction fee? Unajua unapotoa pesa haufikiriangi kuna transaction, wewe ni ile lakini ukitoa 100 sina katanga 30 na above kulingana ni banki gani. Hiyo tu kitu umeingiza iko, ukitoa pesa imekata 30. Kwa hivyo umetoa 130 tayari imeenda kwa bank. 100 unataka kununua maziwa, hata itoshi maziwa mbili. Si unabidi unanunua maziwa expensive. Yes, ndio tukasema unawezeka pesa mahali hautembei tembei na ATM ukitoatoa pesa. Lazima ujue ni vipi ambavyo unavyosema. Hiyo imetosha na mengine yale tulisema. Wacha tuombe. Baba, asante umekuwa nasi wakati wa leo tunapoingia kipindi kingine tuweze kujifunza. Tuombe upate kuwa nasi Baba, ni katika jina kuu la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Asante. Baada ya hii kazi yote ambayo tumeona tukajifunza, lazima tujiulize swali lingine. Nimepata hizi pesa, Mungu ameshanibariki mpaka nimeweka pesa pale, alafu nimekuja, lazima tulisema ukuwe na nini? Na plan. Na unapokuwa na hii plan, unajua kuna short term plan, sawa, na pia kuna long term plan. Short term plans ni zile za muda mfupi na long term plans ni zile za muda mrefu. Inawezekana short term plan haihitaji gharama kubwa, lakini long term plans inahitaji gharama kubwa na hata mikakati ya kuwafikia hilo malengo. Na pia short term lazima ukuwe pia na mikakati ya kuweza kufanya hiyo kazi ili uweze kuwafikia. Kumbuka short term plan unaweza stukia hiyo short term imeisha na hujafanya nini? Hujafanya chochote. Kwa hivyo lazima uwe na mipango. Angalia ni mpango gani ulio nayo. Ni nini ambacho unataka kufanya katika short term plan. Kwa mfano, unaponunua shamba ni long term plan ama ni short term plan?
Long term.
Long term. Na unapoanza business ni short term ama ni long term? Eh?
Long term.
Sasa imekuwa ile mazungumzo mama ring ya wanafunzi. It is a plan ndio, but is it a long term or short term?
Either. Kwa hivyo unaanza business ndio ishie hapo. Unajua unaposoma kwamba business ni short term, ni kumaanisha ninafanya tu. Unaona ile bora biashara. Tulikasema kuna biashara bora na bora biashara. Kwa hivyo ukisema kwamba business biashara ni short term, ni kusema tu ninafanya tu kwa sababu sina kitu ya kufanya, ninafanya tu, eh? Kwa hivyo hauna hata mpangilio. Ndio tukasema time management, haushughuliki, hauplani investment, haufanyi hii. Kwa hivyo business unapopanga, wacha mambo ya short term. Panga business kwamba saini hii business imeanza, tulianza na shilingi 5. Hii business na tukasema upange kila siku, wiki na mwezi unamaliza namna gani, ili kwamba by the end of the year unajua kwamba hiyo umepata pesa ngapi na una invest biashara yako itakuwa imefikia kiwango gani. Si tumesema umeanza na shilingi 5, utakaa tu flat ati kwa sababu tuliambiwa, unajua tulifunzwa ni shilingi. Sasa we balancing yako utaki iende juu, inakaanga shilingi. Ushaipita mahali kwa business unamwonanga anauza tu chumvi peke yake, chumvi, na hiyo chumvi inakwanga tu hiyo size, haijawahi panda zaidi hapo. Shona, nimesema chumvi, yani natoa mfano. Haujaiona? Haujaipita mahali unaona mtu ameweka tu the same same thing mpaka unashindwa anauzanga na imuendelezi. Ni kumaanisha kwamba kama huna plan, sisemi kufanya hivyo ni vibaya, inakusaidia, lakini kuwa na nini? Plan. Unaanzia mahali ukiwa na malengo, utafikia mahali plan fulani. Kwa hivyo inategemea kwamba unaposema kwamba unataka kufanya business, lazima uweke long term what? Plan. Uwe na long term plan, na katika hiyo long term plan ndio utaangalia in between hapo ndani kuna vitu fulani, sehemu zingine zinaweza kuwa ni short term. For example, tumesema unanunua hiyo mboga, si ndio? Na ukaona kwamba unataka kufanya export. Sawa. Wakati huu ulikuwa unapanda ama business umeanza hii business vizuri, umeiweka kwamba by this time hii biashara unataka uiregister ikuwe kampuni. Tumeona kampuni mbele, unataka ikuwe kampuni, hiyo ni long term. Unataka ukuwe kampuni, unafikiria shilingi 5 utasimamisha kampuni immediately? Hauwezi, si ndio? Lakini long term ninataka nikuwe kampuni. Kwa hivyo unaweka mikakati ile, na kwa sababu unaona utafikia ile, kile ambacho uko nacho ni shilingi 5, itakusaidia kupanga ile. Na katika hii mipango unakatakata insects, eh? Unajua kwa muda huu utakuwa umefanya hivi, kwa muda huu utakuwa umefanya hivi, mpaka uwafikie wapi? Na ndio nikasema lazima pia ukuwe mwanafunzi, kalamu na karatasi, not karatasi. Karatasi unatupanga ovyo, kitabu tena ya maana, si ile inararuka ya 32 pages. Unakuwa na kitabu yenye unaandika vitu za vile unauza na unafanya hivyo. Kwa hivyo unakuwa kuwa na short term. Short term plans ni ile unaweza sema nimeanza hii, kwa mfano nimeanza hii kushikilia, nitaibadilisha ikue hivi, lakini bado uko kwa ile long term, lakini kwa sababu capital yako haitakutosheleza ufanye ile, unaona wacha nianze na hii mboga kwa sehemu haka, si tulisema kwa ile kitu kagunia. Yes, wacha nishike hii mboga kwa sababu ndio ninaweza, niko na hiyo pesa. Inaponawiri, si unasema wacha niongeze business ingine, unasema wacha niongeze kama ni nyanya, alafu unakuja hapo unaongeza, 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 inafikia mahali unaona hii kazi yangu ninaweza ongeza kitu fulani. Kwa hivyo kuna ile kitu inaitwa value chain. Unaangalia ni nini utafanya katika hii mipango. Kwa hivyo unapangilia, unaweza pangilia pale katikati, ukifanya hii unaona kwamba season, unaona biashara ya season. Unajua kuna biashara ya season. Yes, sasa kama hiyo inaweza kuwa ni short term, lakini haimaanishi kwamba unaangusha ile biashara yako. Umepanga long term, lakini kwa sababu umeona hii ni msimu wa, unasikianga msimu wa, yes, kama ni msimu wa, unaangalia hii kitu, wacha nifanye. For example, Ni college gani iko hapa karibu? Sagalo. Usikie kuna graduation. Eh? Si utaenda pale kwa unajua kuna customers. Utanunua kitu yenye unajua watu watanunua hiyo wakati, na chenye wanafunzi wanafanya nini? Wanataka. Kwa hiyo si siku. Kwa hivyo unapanga mpango wa hata kuna zingine inachukua hiyo graduation week. Unajua hii graduation week nimepanga nitaenda kuuza nini? Kitu fulani pale. Si utapeleka kitu pale uuze. Kwa hivyo hii inaweza kuwa short plan, lakini itafanya uache business yako. Ni kwa sababu unataka kuwezeka, unasema pale ninaona maua ndio ina watu wanafanya nini? Wanauza. Ninataka kuongeza hii biashara yangu ya mboga. Si utaona ile pesa uko nayo utaenda utauza mauza. Sio maua itachukuliwa. Sio pesa utakuja uongeze. Kwa hivyo ile inaweza kuwa short term, lakini ni kwa, unarudisha wapi? Investment pale unafanya nini? Nimetoa mfano. Sawa. Hiyo na itaisha tena mpaka another graduation. Kwa hivyo lakini iko katika ile line yenye unafanya. Kwa hivyo unapoangalia katika business lazima ujue ni nini unapanga katika hiyo mikakati ndio ipate nini? Ipate kuendelea. Usifanye tu hivyo ati bora ukuwe mpangaji bora katika biashara yako, na utapata kwamba by that time kama unataka kununua shamba utapata umefanya nini? Si tulisema tunaweka pesa mahali na hatuitumii. Afadhali ukule kama maskini, lakini unajua by this time utakuwa umeinvest, utakuwa na pesa za kufanya kitu fulani ambacho kitakuwa ni long term. Lakini ukitumia tu pesa zile ambazo umepata, utakula vizuri, tutakusifu, unavaa vizuri, kiatu unabadilisha, nywele unatengeneza, nguo unabadilisha vizuri, suti ndio hiyo, hivyo tutakusifu, si ndio? Lakini baadaye tunakuja kupata unaanza kurudi wapi? Chini. Ushaona watu wanakaa hapa, unaona wako vizuri, tena unaanza kuona wakirudi nini? Chini, kwa sababu hawakuinvest. Kumbuka watu wazima, mtu unapokuwa uko na energy, unapoendelea kukua na miaka tena unaanza kukua weak. Ile nguvu ya kufanya kazi inafanya nini? Si hata wengine wanaenda retire. Yes, na kama hukutumia ile pesa vizuri, na hata wengine wanaenda retire. Unajua wale wa serikali unaweza sema uko na pension, lakini kuna wengine hawananga hiyo pension. Ile NSSF wakishatoa pesa, usipotumia vizuri basi maisha inaanza kufanya nini? Kuharibika. Unaona kwamba imekuwaje akakuwa maskini na vile alikuwa ako sawa sawa. Kwa hivyo ni kwa sababu ya ile long term plan. Kama huna plan ya pale mbele, pesa utatumia namna gani? Ovyo ovyo tu, kwa ile tu. Tena nyingi inaingia wapi? Kwa tumbo tu na mavazi na vitu zenye unaonaona tu hivi. Afadhali upange vitu ambavyo huvioni. Ndio tunaambiwa sisi ni watu wa nini? Wa imani. Imani ni kitu ambacho uko nacho, unakiona ndio kitu. Unakiona hukioni, lakini unaona utakipata. Si tunasema Yesu anakuja, lakini umemuona, lakini unajua ataku na uko sure anafanya nini. Kwa hivyo unapopanga plan, najua hii kitu nitapata, lakini sina sahi. Naelewa imani. Kwa hivyo unapanga mikakati, ndio tunaambiwa tufanye preparation ya kupokea Yesu. Na hivyo unafanya hii preparation hivyo, unajipanga kwa ajili ya kupata kile kitu. Ni vile ambavyo the strategies, mipango ambayo umepanga na mikakati ndio itakufikisha upate kile kitu. Hivi kwamba usitumie zile pesa vibaya. Hebu jiulize wewe ni kitu gani ambao unaona unaweza fanya. Mipango yako haiwezi kufanana na nani? Na mwingine. Kila mtu ana mipango yake tofauti kulingana na vile ambavyo unaona. Ama career ile ambayo umesomea, hata labda katika environment yenye huko, ama mahali kama umekaa katika town ama sehemu ambayo unakaa pia ina matter. Unaweza sema unataka kufungua company ya kugonga mawe hapa, hapa hakuna mawe, si hakuna mawe? Yes, hiyo inataka mahali kuna mawe mawe kama pale Luanda, unaweza sema hapa nikinunua hapa naona hii nitaleta mashini ya kugonga hii mawe, sitapata pesa. Kwa hivyo lazima ujue mahali unakaa ili kwamba mipango yako iwe nini? Mirefu. Uangalie wapi? Huko, usiangalie hapa. Mara nyingi watu wengi wanaenda chini kwa sababu wanaangalia nini? Hapa. Unakula na pesa nyingi. Nataka muende mpige hii budget ya chakula kwa nyumba. Na sitaki unipigie budget ya ugali na mboga na matunda. Si tulisema hiyo ni chakula?
Ya kukupatia nguvu na maji. Nataka upige budget ya Blue Band, nini ile ingine, nyama, kuku, samaki, nini ile ingine, mikate, chips, soda, tomato sauce, yes, hizo junk foods, hamburger na kadhalika. Unaona hizo chakula? Nataka muende mupige hesabu hiyo chakula tu mnakulanga kama hiyo, uone inachukua pesa ngapi, alafu ufikirie hiyo pesa ungekuwa umeinvest. Sasa tomato sauce inakusaidia nini? Alafu uangalie na chips ya 50 bob, si kanatoshana hivi, na viazi ya 20 bob, in fact ni viazi ya 10. Viazi ya 10 si ndio chips ya 50 bob? Alafu upige hiyo hesabu uangalie ungeikuwa umeinvest hiyo pesa katika biashara ama umeweka kwa akiba vile tumepaa sema ipate interest, si ungekuwa na pesa mingi? Yes, lakini sasa tukiambiwa ati kuna goli tolea Mungu, unaangalia unajua na nini anatoanga kwa sababu wako nayo huyo tu, yani ni kama kuambia Mungu huyo tu ndio ulibariki kama jana. Lakini ukipiga hesabu, uende tu mpige hiyo hesabu peke yake, uangalie how much you are losing. Hata kuna pia vyakula, kuna vile vyakula vistahili kama pombe, sigara, bangi, hizo vitu, madawa ya kulevya, hata peremende, hizi vitu ambavyo unanunua nunua ovyo ovyo, hizo ambavyo unaona kwamba unaweza kaa without. Piga hesabu, utagundua kwamba hiyo pesa unatumia pale. Kwanza pombe, si ukienda pia marafiki wanataka uwanunulie. Kwanza umepata mshahara leo, wanajua uko nayo, kila mtu anakutegea. Hata mwenye huku kuwa unakuwa unajua tunaenda kukunywa na so and so, unapata amekuja na marafiki zako leo, unajua nani amepata, zimeingia, wanakaa pale, how much. Kwa hivyo uangalie ni ngapi unapoteza. Hizo pesa ungekuwa umefanyia vitu mingi, na utagundua unachukua loan na pesa umetupa nje. Kama ungeweka zile pesa sawasawa, hata labda ungechukua hiyo loan. Ndio tukasema unachukua loan ya kutumia, chukua loan ya kuinvest. Kwa hivyo enda upige hii hesabu sawa, alafu angalia umepoteza pesa ngapi, then fikiria chenye utafanya nini, utafanya ufanye mabadiliko. Na hivi sasa umeshapata hizi pesa, umepanga hiyo plani yako ikakuwa huko. Kumbuka umeweka Mungu mbele, Mungu atabariki hiyo kazi na utaweza kuwa na wewe angalia nini unataka kufanya, business yako inawiri nini ambacho ni kampuni. Unajua unaweza angalia watu wamepata hapo aje kampuni kama Enacoach. Si unaona alianza kwa soko, lakini sahii ako na nini? Enacoach na Transline na Enacoach sasa yake. Si unaona alianza na ni mtu wa class 8. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya mikakati ambayo alifanya nini, aliyoiweka, na akajua kwamba anafanya na bidii na time management, na akaona pesa zake anafaa kufanyia hivi. Ndio maana tunaona namna gani. Kwa hivyo ni vile ambavyo tunapanga mipango yetu, na zaidi tuweke mipango yetu katika nani? Katika Bwana. Sasa umeshapata hizi hela, si umeshazipata? Hebu tuweze kusoma kitabu cha, kabla hatujaendelea, kitabu ni Genesis 41 34 35 and 36. Genesis 31 and 36. Soma.
Biblia inasema, na hicho chakula kitakuwa akiba ya nchi kwa ajili ya miaka hiyo saba ya njaa itakayokuwa katika nchi ya Misri, nchi isiharibike kwa njaa.
Asante. Alafu soma pia James 1:5. Kuna kitu hapa nataka kabla hujasoma, tafuta tu alafu utasoma. Huyu mtaanzia hiyo chapter pale mbele 41. Mimi nimechukua hayo mafungu. Anaambiwa kwamba achukue chakula aweke akiba kwa ajili ya miaka ngapi? 7. Kwa hivyo unapowezeka, Kumbuka hiyo kitu itakusaidia nini pale baadaye. Huenda ikawa haitakusaidia wakati huu, lakini itakusaidia wakati unaofanya nini? Unaokuja. Kwa hivyo chochote unachofanya weka ukiwa unaezeka. Soma hiyo James 1:5.
Okay, Biblia Yakobo 1:5, Biblia inasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa.
Asante. Kumbe tunafaa tuombe hata hekima ya kuweza kufanya mambo katika nani? Katika Bwana. Hata tunapoanza business lazima tuombe hekima kwa nani? Kuna watu wamejaribu business lakini wameshindwa. Kumbe tunaambiwa tuombe hata hekima ya kurun our businesses. Kupewe hekima ya kuweza kutunza hata hii mali ambayo tuliona Mungu amefanya nini? Ametupatia. Na tunapoomba hii hekima, Biblia inasema itafanya nini? Itatupea, atatupatia ili tuweze kupanga mikakati iliyo salama ambayo itatusaidia. Lazima tuweke Mungu wapi? Mbele. Na ndio nimesema katika kila jambo tanguliza nani? Mungu, ili hii mipango ambayo iko huko nijue ya kwamba nitafikia hiyo mipango wakati ambao unaostahili na unaofaa, si wakati tu. Ninajua kwamba nimepanga by this time ninataka niwe nimefikia yale malengo, nimepata kitu fulani, labda ni hii business imenawiri ikafika hapa, ama nimenunua shamba, ama nimefanya vile ambavyo inategemea vile ambavyo mpango wako ulivyo. Kwa hivyo panga mipango yako ukijua kwamba itakusaidia. Usipange tu na haraka haraka. Omba hekima ya wapi? Ya Mungu, ili aweze kupatia. Si Suleimani aliomba hekima, na alipoomba hekima Mungu akampatia na nini? Na mali. Kwa hivyo hekima ni kitu ya nini? Ya maana. Unajua unaweza kuwa na pesa na huna hekima na unazitupa tu. Unajua kama huna hekima, si unatumia tu pesa ya ovyo ovyo mpaka unakaa ni kama hauna pesa kwa sababu hauna hekima. Na ndio tunasema katika kila jambo tutumie hekima ya kufanya mambo na tuombe hekima kutoka wapi? Kule mbinguni, ili kwamba baraka zake ziandamane nasi na tukapanga mipangilio yetu kwa jinsi ambavyo iko sawa sawa, ama mipango yetu iwe bora, na hakika tutaona kwamba kazi itakuwa vizuri. Ijapokuwa itakuwa kuna wakati mwingine itakuwa ngumu, lakini utaona ni ngumu. Mungu anasema wewe fanya, kwa sababu atabariki kazi ya nini? Ya mikono yako. Usiogope kufanya kazi. No, fanya kwa sababu unajua Mungu amesema atabariki kazi ya nini? Ya mikono yako. Fanya kazi ambayo hata iwe ile yenye watu wanasema ukienda shambani unakuwa mchafu. Kuwa mchafu, lakini unajua ile lengo iko wapi? Ile lengo ndio nataka kufikia, na kama hii uchafu kukulima ndio itafanya nichafuke nifike pale, nikiuza pale, basi fanya, na ukifika pale hata akasema ile kulima tu ndio imemfikisha pale. Si atakuwa ameona uzuri wa kulima, ataona matokeo. Unajua mara nyingi tunataka kuona matokeo, lakini hatutaki kufanya hapa ambapo hatuoni matokeo. Tunaweza kataa, na kumbe hapa ndio dhahabu inakuanga wapi? Siko chini. Kwa hivyo hapa chini unapofanya kazi yako, unapolima, unapotafuta kwa bidii hapa mahali ulipo, kazi yoyote ulio nao, fanya kwa bidii. Tafuta kitu ambacho unachofanya, hata kama umeajiriwa, ile nafasi yako tafanya vizuri, uitumie vizuri, ya kwamba unaweza fungua something ya kitu ambacho biashara itakayo kusaidia. Na zaidi katika hii utaona kwamba unaweza kuwa na furaha kumtolea huyu Mungu, na Mungu ataweza kutukuzwa katika matoezi. Wacha nitumie mtoto kama hawa wako hapa. Kama umemwekea uji anakunywa na ameacha hapo hiyo uji, wakati umempatia hiyo uji, si umempa akunywe, alafu yeye hakunywi, inapungua, siko pale pale tu. Utamwongezea? Hauwezi ukamwongezea kwa sababu hajakunywa, utaongeza wapi? Lakini kama anakunywa, si utamwongezea?
Ndivyo ilivyo pia kwa Mungu. Wakati Mungu amekupatia baraka, pia wewe unafanya nini? Unampa. Wakati unampatia ile baraka, unampatia shukrani kwa sababu amekupatia, basi pia anarudisha nini? Anakurudishia. Ni kama inaenda round. Mungu anakupea, unapea Mungu naye anakurudishia. Unakupea na hivyo baraka zake zinafanya nini? Zinaenda hivyo. Na hivyo ukiwa kwamba umefanya kazi kwa bidii na ukafurahia matokeo, unapopewa kitu, wacha tutumie binadamu. Mama, umesaidia huyu, alafu baada ya kumsaidia naye akakurudishia kitu hata kidogo tu, si kingi, as a form of shukurani, utafurahi ama utakasirika? Lakini tuseme ulimpatia 100 ama ulimpatia unga, si ndio? Ulimpatia unga kilo 2, gorogoro moja, yeye anakuletea, anaona chenye ako nao ni mboga, amekuletea mboga hapo, akakuletea tu mboga, utafurahi ama utakasirika? Utafurahi kwa sababu unaona at least uhusiano utaendelea ama utakatika? Si hata siku nyingine utasema ai, wacha nimpatie gorogoro ingine. Si utampatia gorogoro, alafu tena atakuletea kakitu kingine, either ni hizo mboga ama kitu kingine. Si utafurahi? Akili itakuja, unajua nikipeanga yeye huwa ananirushia nani mko, na labda shida yako hata ni mboga. Si atasema yeye huwa ananibariki na mboga. Si utakuwa hata saa zile hutaki kumpatia, unamkumbuka, wacha nimpatie akuje. Tunamwambia nani, hebu kuja hapa, kuna mahindi hapo, kwa tunalima mahindi. Si atakupatia? Si utakuwa umetengeneza uhusiano? Hivyo ndivyo na Mungu. Lakini sasa kama huyu haupeangi, amekupatia alafu umekaa tu, atakupatia? Si ile alikupatia, sasa ataona wacha next time nipae ule ule, inaenda hivyo. Hivyo ndio tunatengeneza uhusiano. Kwa hivyo unapompea Mungu pia anafurahia na anaendelea kufanya nini? Kubariki. Kwa hivyo hiyo ni baraka ambazo unafanya nini? Unazovitoa kwa ajili ya maisha yetu. Kwa hivyo baraka ni za maana. Tumeambiwa kwamba mkono unabarikiwa unaofanya nini? Unaotoa. Hivyo ndivyo tunatengeneza uhusiano wetu pamoja na nani? Na Mungu. Hata wakati wowote anapotubariki nasi tunashukuru, tunashukuru. Na ndio maana hata katika makambi unashukuru. Si kwa sababu kwamba ni goal, no. Ni kwa sababu unaona Mungu amenitendea nini huu wakati wote, nimrudishie nini? Shukrani. Na unasema Mungu aki asanti kwa sababu umenitendea hii, ukanifanyia hii, ukafanya hii. Hakika Mungu nataka, na ndio maana unamrudishia shukrani kwa kutoa matoleo. Hivyo ndio Mungu pia anafanya nini? Anaona hakika. Unajua wakati unafanya kitu ni kama unamfikiria, si ndio? Unamfikiria wakati huyu amechukua mboga akarudishia huyu, si alifikiria huyu? Na huyu hata akikupatia unajua huyu ndiye aliniletea hii, alinifikiria. Simu tu, si hata unasemanga huyu mtu anipigiangi simu, wacha nimudelete. Si kuna watu wanafanya hivyo? Na kuna watu wanasema, nisikia mmoja akiniambia huyu mtu ai hanipigiangi simu, wacha nimudelete. You can imagine kama binadamu wanasema hata yani kudelete tu namba yake kwa simu ati kwa sababu hajampigia, yeye hampigii. Na unamuuliza, na wewe unampigia? Ninampigia, huwa ninampigia lakini yeye hanipigii. Mungu, uzuri wa Mungu hafanyi hivyo, lakini anataka mahusiano yetu yafanye nini? Yawe mazuri pamoja naye, atupatie hizo baraka. Na hivyo tunapoangalia kwamba hata tuna jukumu la kuweza kufanya, tufanye haya majukumu tukitambua kwamba Mungu ni mkombozi wetu na anatuhitaji na hata anapenda kutubariki, ili kwamba vile ambavyo ametupatia pia tuweze kubariki na wenzetu, na Mungu atapata kutukuzwa katika hizi njia zote, na hakika kila mmoja utaweza kufurahi. Na ndio tunaambiwa tuwe cheerful givers, tuwe watu ambao wanatoa katika furaha. Usikuamilie. Unajua ukikuamilia, ushaiona mtu anakuwa mgonjwa mpaka watu wanaanza kusema, unajua mtu tu ni mgonjwa na anahitaji, anakuambia hana pesa ya dawa, lakini unasema huyu anakuanga stingy, akona. Si kuna watu hivyo? Unasema ako nayo, ni vile hataki kutoa, ni kwa sababu yeye ni mgonjwa, anatafuta opportunity ndiye apate nini?
Apate hiyo pesa, lakini ukweli hana. Kwa sababu gani? Umezoea, anajuanga tu huyu hatoangi, anakuwa sasa hata wewe unakuamilia, badala ya kumsaidia unafanya nini? Kwa hivyo tunapokuwa watu wa kutoa kwa furaha, hata pia sisi tunakuwa tunatoa stress, tunatoa ile hali ya kufinywa, na utasikia kwamba uko huru, unasikia kwamba unatoa ukiwa na furaha. Hata Mungu anafurahia kitu ambayo unatoa ukiwa na nini? Na furaha, na Bwana anaweza kukubariki katika mambo yote. Kwa hivyo tumtumainie Bwana, na hata katika utoaji wetu tuone kwamba tunafanya vile ambavyo Mungu anafanya nini, anahitaji, na tutaona kwamba tuna mibaraka ya kipekee. Naona nimalizie hapo ili tuweze kuendelea sehemu nyingine kwa dakika chache tu. Si Bwana awabariki. Tuombe. Baba, asante, umekuwa nasi, tumejifunza uaminifu wako, tuweze kukutukuza katika utoaji wetu na hata katika mipangilio yetu unapotupea. Baba, tuweze kutambua kwamba baraka zako ni za maana kwetu na umetubariki ili Baba pia nasi tukaweza kuwabariki wengine na zaidi tuweze kukurudishia shukrani wakati wote. Ni kupitia kwa jina kuu la Yesu Kristo naomba na kushukuru.